Kukuza elimu ya kwenye wilaya yetu ya Tanga na mkoa kwa ujumla iko mingi, lakini hapa kwa taasisi yetu ya Rosemini tuko specifically kwa sababu kwanza sisi tunajitahidi kueliminate grades. Kwa mfano kwa O level tunaondoa C, D na F. Hiyo ni mikakati ambayo kila mwalimu ambaye anaingia darasani lengo analotakiwa kuwa nalo aweze kumpa mtoto grade A na B. Kwa sisi tunawaomba wazazi waendelee kutuamini. Rosemini Sekondari haijawahi kuwaangusha. Okay, pamoja na kwamba wanakuja kulipia elimu ambao watoto wao wanaipata hapa, sisi tutajitahidi na tunaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba watoto wanapoingia shuleni wanatoka na ufaulu kitaaluma, lakini pia tunawatengenezea watoto wao kitabia. Dogo wa chumba cha maabara cha library tulichonacho, na pia kwa kukosa funds za kuweza kuweka jengo kubwa ambalo lingeweza kuka contain hizo documents zitakazoongeza ufaulu wa watoto, kwetu sasa imekuwa ni changamoto kiasi kwamba watu wengi wameliona na sisi pia tumeliona na tumeshaanza kulifanyia kazi. Kama tunavyosema sasa tumeshapata sehemu ya kujenga library ya shule na bill of tuna BOQ kwa ajili hiyo, vibali vyote vya serikali vipo. Kwa hiyo changamoto hii within no time tutaenda kuimaliza. Tunachoomba tu ni wadau wa elimu waweze kutusupport pale ambako tunarudi kwao kwenda kuwaomba msaada namna ya kuitengeneza hiyo library yetu.
Baadhi ya wazazi wamesema kuwa mtoto anapopelekwa shuleni wanategemea mabadiliko makubwa kutokana na elimu wanayoipata huko mashuleni ili wasaidie katika maisha yao.
Kujifunza kunakuwa na msingi wa mambo mbalimbali ya kuzingatia. Kwanza, ishu ya kubadilika tabia. Hatutegemei mtu aliyokwenda shule kufanana na mtu ambaye hajafika shule kabisa. Unapoenda shule tunategemea wewe unapotoka hapa kwenda mtaani pia unakuwa mwalimu wa watoto wengine ambao hawajaenda shule.
Tuhakikishe kwamba mtoto anapomaliza kama hivi shule asimwache tu free. Mtoto leo anasema naenda mara Dar, naenda mara Arusha, naenda wapi. Hakikisha kwamba yule mtoto anaendelea kumlea na anampangia majukumu ili mtoto aweze kuwa busy, anakuwa labda kama hivi kwenye kozi kama hizi za kompyuta, kwenye semina mbalimbali, kazi mbalimbali, kama nilivyosema, yani awe busy, asimpe uhuru uliopitiliza.
Na kwa upande wao wanafunzi wameeleza ni kwa jinsi gani wamejiandaa vyema katika mitihani yao ya taifa inayotarajiwa kufanyika hivi karibuni.
Safari yangu kuanzia form 1 hadi sasa hivi nipo form 4 ilikuwa ni ndefu, ila ndo nipo katika mwisho wa kutengeneza kitu ambacho nilikuwa nimekuja kutafuta hapa shuleni. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba namuomba sana Mwenyezi Mungu aweze kunisaidia katika masomo yangu na katika mtihani wangu wa mwisho. Kwa kweli katika kukabiliana na changamoto hizo, nitatumia kwanza elimu ambayo nimeweza kuipata kuanzia kidato cha kwanza hadi sasa hivi.
Kipindi tulichokaa hapa shule tumejiandaa vizuri na mitihani yetu ya NECTA ambayo inatukaribia, ambayo itaanza tarehe 14. Tumejiandaa vizuri, kusoma sana mitihani, walimu wanatupa extension nafanya na tunasubiria matokeo. Naamini kwamba tutafaulu vizuri. Tumejiandaa vizuri wanafunzi wote.
Flora Maingu, Tanga Television.